Njombe hawajapata kitu.
Sasa tunasema kama ni pilipili haiwashi mdomoni bali inawasha.
Ni dakika 44 ya mchezo. Njombe 0 Simba wako mbele kwa bao la kwanza. Cheza mpira Kasewa. Kuja vizuri Tita Mchimbi, lakini goalkeeper Aishi Manula na nyaka.
Bado mashambulizi ya Njombe mji yanaonekana si yenye kutiliwa maanani sana, na hii hasa ni katika eneo lile la ushambuliaji. Mara kadhaa safu ya kiungo imekuwa ikipeleka dahma, lakini bado
Cheza mpira sasa.
Naongeza goli moja Simba.
Haya. Yuko chini mchezaji wa timu ya Njombe mji, lakini Aishi Salum Manula yudhoho fil hali. Aishi Salum Manula yudhoho fil hali, lakini wakati huu pia yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya Njombe mji.
Najua. Najua sasa
Tayari amekwisha nyanyuka, yule ni Hussein Akilimali.
sio
Habari yenyewe ilikuwa hivi. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Inawezekana ule mguu wa John Bocco ulimgonga katika sehemu ya nyonga ya yule mchezaji Hussein Akilimali, na unaona dhahiri shahiri akiwa dakika 3 ndizo zilizoongezwa.
Hapana.
Dakika 3 ndizo zilizoongezwa. Unacheza ule mpira unakwenda unakimbilia kule, lakini unatoka nje na kuwa ni kona.
Huyo nani?
Hapa ndipo unapokuja kuthibitisha lile nilizungumza kwamba bado kimuemue cha wachezaji wa Njombe mji ndicho ambacho kinawatesa. Mara kadhaa utulivu hawana, na hii si kana kwamba hawajui cha kufanya, lakini tension ya mchezo wenyewe inapelekea wanayafanya haya.
Unarusha ule mpira kuelekezwa lango la timu ya Njombe. Kwanza ilikuwa ni fair play, wakapewa advantage, lakini wakajichanganya wao wenyewe kwa wenyewe, walinzi wa timu ya Njombe. Baada ya mchezaji wao kuumia, ukawekwa ule mchezo wa kiungwana.
Unaona
Haya, pengine na ukubwa wa hii mechi unawatia dhiki. Wamezoea kucheza na watu wasiopungua 40 mashabiki uwanjani.
Na leo wana faida ya mashabiki wa nyumbani, hivyo kimuemue kinaongezeka zaidi.
Manake kija ikicheza mechi kama Njombe mji na Ruvu Shooting, watazamaji wamezidi sana 150. Sasa leo kuna utitiri wa mashabiki hapa.
Hakika
Anacheza ule mpira bado anagonga goalkeeper, lakini bado anaendelea kufanya maskhara wachezaji wa Njombe mji.
kana kwamba ndo wanaongoza.
Jaza ule mpira mrefu, Katana gonga Juuko Murshid,
huru. Mimi nataka upige pige tu uwanja wenyewe sio mzuri.
unakwenda nje, utarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Narusha ule mpira kuelekezwa lango la timu ya Simba. Christopher Kasewa, Ditram Nchimbi, Panditi tunajibiwa, anapita sasa, anajaribu kwenda ambayo madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Njombe mji.
Mpira wenyewe haukai.
Unapigwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Njombe mji.
Mpira wenyewe haukai. Sasa uwanja uko. Sio nataka ipo. Hamna.
Juuko Murshid,
Eh? Waje kwanza, watu wako wapi?
Juuko Murshid
Uko wasimama.
pandisha, anacheza mpira mrefu, unakuja anajaribu kujibu kule, lakini akataa. Asante Kwasi, gonga tena kichwa. Juuko Murshid anaondosha,
Mimi napiga piga.
nakuja moja kwa moja ule mpira sasa, goalkeeper David Kisu. Mpira ni mapumziko, dakika 45, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika kwa Simba wakiwa mbele kwa bao la kwanza lililopachikwa wavuni na John Raphael Bocco, na bao lenyewe limefungwa namna hii ambapo kama unavyoweza kuona
Ndio
mlinda mlango David Kisu pamoja na jitihada za kufuata ule mpira, lakini bahati haikuwa yake.
nipiga mbali. Nje ya boksi. Kama Zlatan yule.
Shughuli imekuwa nzito zaidi.
Hakika. Na katika dakika hizi za kipindi cha kwanza naweza nikasema Simba wamefanikiwa, kama ni plani ya mwalimu basi wamefanikiwa kwa asilimia kadhaa, na ndicho.
Ambacho kinadhihirika, wamepata goli katika kipindi cha kwanza, wakati wenyeji wa mchezo wameshindwa kutumia advantage ya uwanja wa nyumbani kupata goli. Walionekana na mipango tangu dakika ya kwanza kikosi cha Simba.
Na hizi ndio takwimu zetu zinatuonyesha kuwa mabao, mashuti yaliyolenga lango ni mashuti mawili kwa Simba, lakini Njombe hawajapiga shuti.
Mtoto huyu nzuri kweli. Unaona wewe?
Mashuti matano ambayo hayakulenga lango kwa Njombe wenyeji, matatu kwa Simba. Kona zimepigwa tatu na Njombe, kona moja kwa Simba, madhambi mara tano akifanya Njombe, ilhali pia mara tisa akifanya Simba. Hakuna kadi ya njano mpaka hivi sasa, hakuna nyekundu, na umiliki wa mpira ni asilimia 53 kwa 47. Bao ni moja kwa wageni Simba, Njombe wakiwa hawana bao.
Hapa mara kadhaa amekuwa ni sumu, amekuwa ni chachu ya matokeo kwa upande wa Simba. Tazama nafasi hiyo ilitoka moja kwa moja Shomari Kapombe. Nilizungumza kwamba hawa walikuwa ni wale wale walikuwa Azam waliokuwa wakileta madhara mara kadhaa. Hapa sasa vile vile wanaonyesha kwenye kipaji upande wa kule wa Azam, vile vile wanakuja kuonyesha upande huu safu yao ya ushambuliaji kutoka eneo la ulinzi. John Raphael Bocco anatoa pasi ya upendo.
Kwa siku Simba alipocheza na Tanzania Prisons kule jijini Mbeya, alifanya kitu kinachofanana na namna hii ambavyo unavyoweza kuona. Simba moja, Njombe hawajapata kitu.
Hii sasa tunasema kama ni pilipili haiwashi mdomoni bali inawasha.